Kuingia States ni kibarua.
Na saizi ICE wako active Oklahoma?
Exchange rate difference.
Oh, okay. Makes sense, 'cause unajua kuna ile mushindagwa mkisema that zero fees.
Tuna make do aje?
Okay, yeah, mna make do aje.
Yes.
Hiyo area siku hizi inaitwa Bomblast. Yeah.
Inaitwa bomb blast. Na ni tulienda hiyo hapo tao.
Okay, hiyo siku ilikuwaje? Ilikuwa hii madharau ya siku hizi ya naonaga watu wakitetata, hakunaga interview siku hizi, ni a few seconds, 16 hours a day.
Double shifts, yeah.
Hizi 16 hours a day, when you go to the house you're alone and you have no one to talk to. At least siku hizi internet inasaidia, but back in the days there was no one, literally no one to talk to.
No one, none.
Hakuna. Iko Nini episode 543, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini?
Na wengi wenyu mnapenda kunienjoy sana stori za Lemfi, so leo nimetokea na mse wa Lemfi jo. Tuko na Vincent Aberi. Vincent Aberi ni the growth manager wa Lemfi in the East Africa, for East Africa, that's in the USA and Canada market, sindio?
That's correct. Hapo kabisa.
Yeah, so uko based wapi?
Mi niko based in the States, state inaitwa Oklahoma.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Uko usikizaga rap?
Niko nasikizaga ma Tupac, ma Dr. Dre back in the days.
Because every time nikisikia jina Oklahoma, the rapper that comes to mind ni Redman. So back in the days after the Oklahoma blast happened in 95, Redman now album yake ilitoka 96, ilikuwaga "I'll be the bomb like the Oklahoma blast."
Yes.
Najua. So you'll always think about Oklahoma.
Yes, actually it's ni kama kuna monument huko wamemake and najua Redman ni mse wa New York, but ili affect watu wengi sana.
Yes. Yeah.
Yeah.
So alafu of course, since uko in the financial market, Tulsa inakuwaga wapi? Because Tulsa ndio kulikuwa na the Black Wall Street, sindio?
Yes, hizo in the 1920s ilikuwa a booming town for black people.
Yeah.
Yeah, walikuwa wamejipanga, walikuwa na bank zao nini. Alafu wakakuwa instigated na ma whites. Alafu wakaenda wakanini, wakaban hizo mabusiness zao, wakawaua.
I think maybe for a Kenyan who's never heard the story, ukiwambia jota Tulsa, how would you explain it to them, like this Black Wall Street?
It was a thriving economy ya mablacks.
Yeah. Yes.
It was the epitome of black excellence in the financial world.
Okay.
Walikuwa wamejipanga.
So kulikuwa na banks.
Basically wangeachiliwa tu waendelee, ingekuwa imeshika kila mahali. Yes. Ni watu walikuwa very educated, walikuwa na mabusiness zao.
Yes.
Basically pesa ilikuwa ina circulate within the economy kama tu majuzi.
Alafu sasa ati ikakuwa attacked na maracist wa white, eh?
Wakakuwa attacked, wakachoma mabusiness zao, wakawaua. Na hiyo ni kitu watakagi kuongea sana. Yeah, wameficha sana kwa hiyo history.
Yeah.
Yeah.
Because I think kuna wasenonaga hivo, like especially wa Kenya, wale waangaliaga Black Americans alafu wanaona ase ucomplain too. But you having been there, 'cause umekuwa there for long, yes?
Nimekuwa huko for long.
Umesema ni uliendaga which year?
Nilienda States 97.
97.
Ah,
Damn. So you're up to saizi, that's 28 years.
28 years.
So umeishi hiyo 28 years yote huko?
Ah, ah. 2013 nilirudi home.
Oh.
Nilipata job na KCB. Nilikuwa financial markets huko.
Okay.
So walikuwa wanataka msee kutoka States ama kutoka abroad. So nikakam kufanya job KCB. Kuangalia hizi vitu za financial markets na kuget customers kutoka majuu.
Oh, okay. Financial markets unajua wasee wanajua kaa forex. Unajua vile forex siku hizi kuna sifa mbaya Kenya.
Financial markets iko na aspects nyingi, but basically ku help hawa wase kubank home, na ku get loans na vitu kama hizo.
Eh. Oh, kuhelp wase wako majuu, eh?
Eh, wabank hapa.
Okay. So msensa kwa majuu napata local loans?
Yes, ndio.
Yeah.
Yes.
How does that work?
Bank karibu zote sahii zinapatiana maloan. Equity, KCB, Stanbic, NCBA, zote ziko na diaspora banking na wao hupatiana maloan.
How does that work?
Well, unapatia na pay stub zako za job, bank statement ya 6 months. Ya, na washaanza kuitisha credit report kuangalia kama uko Uko poa.
Okay.
Based na ile disposable income uko nayo, anakupatia loan. Tulipatia watu wengi sana loan.
Oh. But sasa
Walibuy maapartment, wengine wakajenga mahao, magorofa, wengine wakabuy land. So tumejenga wase.
Oh, but sasa si nini, kule first of all inakuwa gani, wages, eh? So it's twice a month or every 2 weeks.
Wages. Yes, watu kula paycheck every 2 weeks.
Yes.
Yes.
So if it's wages, how does that work? How do I convince now the Kenyan bank to pay me? Because wages you change, because si mna pay per hour, yani US also will pay per hour.
Yeah, so per hour ndio 40 hours per week.
Yeah.
But so ukiaverage hizo 80 hours in 2 weeks, si wakiangalia kwa bank statement yako wanaona do imeingia.
Okay.
So wanacalculate, tunaona okay, kuna do inaingia consistently.
Okay.
Wanaangalia kama uko na obligations. Naona kaa watu wako na mamortgage, car payments, credit cards, alafu wanaona hiyo pesa imebaki kidogo, at least unaweza chukua loan hapa home.
Oh.
Na wamechukua maloan. Eh.
Lakini pia si mufil kama loans Kenya ni more expensive than loans za majuu.
Kuna option tumepatia wasee, I mean banks hupatia wasee, unaweza chukua loan in Kenya shillings, unaweza chukua loans in dollars, na ingine pia wanapatia na in sterling pounds.
Oh, okay. Dollars.
Eh.
So hizo loans, tuseme msee iko majuu, msee iko US, amechukua loan in dollars, is it still coming at your rate, sijui 11%, 12%, those ridiculous rates?
Yeah, hizo rate za dollar zilikuwa at around 11 12%. Yeah.
Oh, but rate ya shilingi inakuwaga over 20 huko.
Hiyo inakuanga over 20. So 18 20.
Hey, damn, 'cause
So I earn in dollars, I can take a loan in dollars. Kama unaweza manage kulipa, imesaidia watu wengi sana.
Oh, okay.
Yeah.
That makes sense. So na hiyo 97 ulienda kudu?
Nilienda kole, nikamaliza, nilienda kufanya business course.
Kwenda kustudy? Oh, okay. Wapi? Oklahoma tu still?
University of Texas. Mi nilikuwa mtu wa Texas.
Oh, Texas.
Eh. So hiyo time yote nilikuwa Texas.
Yeah.
Nikaishi Dallas for like 16 years, alafu nika move to Houston for another two or so, alafu nikarudi home.
Oh, okay. Oh, ukarudi home ukakaa, ndio sasa saa majuzi ukarudi tena. So saizi umerudi tena hiyo area?
Nimerudi sasa, sikurudi Texas, nilirudi Oklahoma. Yeah.
So saizi uko based huko?
Niko best Oklahoma City.
Yeah.
It's a small city, haina maharaka nyingi kama hizi zingine kubwa. It's a very laid back city.
Oh, okay. But 97, because I always say that I feel like kwenda majuu hizo siku ilikuwa harder than right now because of the amount of culture shock. There was so little information of what to expect on the other side. So yako ilikuwaje?
Well, tulikuwa tumewatch ma movies.
Yeah.
That wasn't haikuwa reality.
Yes.
Like, so ukishafika ground unaanza kuangalia, okay, hapa lazima ni survive.
Kwa ground vitu ni different. Yeah.
So kitu ya kwanza, yes, umeregister chuo, lazima uingie works. So I started working at a very early age of 18.
Oh, okay.
Yeah. So job yangu ya kwanza ilikuwa car wash. Na hivyo hivyo tu car wash, factories, security kiasi.
Factories ulifanya gani?
Nilifanya kwa factory ya kutengeneza hizi makennel za madogi.
Oh, okay.
Ah. So basically unajitegemea.
Security na Texas kila mtu iko na, so unaduaje?
Hapana, hiyo kukuwa na huko hiyo haikuwa na gun. Ni watu tu wa kuzunguka tu kuchapa maraundi kwa mabuilding.
Sinasema like
Eh.
Ukimulika na katoch.
Unaamka na matoch, unapiga raundi tu, eh. Unaenda unarekod, unasema ushapiga raundi zako. Yeah, for college students ilikuwa easy. Ukipata hiyo time unasoma soma kiasi. But everyone did it.
Na how do you balance that na school, especially security?
It just had to, unajua lazima uko na ile mind frame like I have to make it. Unajitegemea. Hata kaa ulikuja kutoka any other family, unaweza sema, you know, now you are a man.
Yes.
Na you're independent. Una make do zako, unalipa school fees.
Yes.
Pia alafu pia unatumia wazazi kitu kidogo.
Yeah.
Alafu pia unajikeep.
'Cause mi naassume ukiniambia ulienda majuu 97, naassume ulikuwa umetoka familia ya kipunk. Like Hizo siku sikuenda majuu ilikuwa hard sana. Uliendaje kwani? Ulikuwa ni scholarship, ilikuwa ni
Ah, niliapply tu. Yeah, niliapply tu kole Texas. Actually uncle yangu alinisaidia, akaniambia, "Okay, just apply." Nilifaa kwenda either Texas ama Minnesota. So ya Texas ikakuja kwanza.
Oh, okay.
So nikasema, first choice, let me go.
I'm assuming Texas has better weather than Minnesota, eh?
Way better. Ah, huko kuna baridi sana. Mi baridi si poa sana kwangu. But yeah, it's a good state. Na Wakenya ni wengi sana.
Yeah, najua na.
Especially Dallas. Na ni wengi.
But afu mtu zoeaje hizo natural disasters? News izoeaje? 'Cause hizo stori za siku kana kungani tornadoes, typhoons, pia typhoon pia.
Tornadoes, tornadoes na hurricanes.
Yeah.
Zo happen.
So kuna yote iliwahi happen?
Lakini sana sana huwaga zina happen huko maushago ushago. In the cities si sana, but kuna time zilikuja kwa city na zikafyekafyeka mahao. So it's just bahati mbaya tu ikikupata.
Yes.
Kuna vile government programs zinasaidia watu, unajenga tena.
'Cause ile nini zinaitwa ni ile airport ni DFW ama?
Yeah, DFW, yeah.
'Cause reason nafanya na kuuliza ni majuzi, ilikuwa last year ndio nilipata nini chance ya kwenda huko, na tukiwa kwa hewa ilibidi tukae kwa hewa for an extra one hour juko chini kalikuwa kamenuka. I think walisema it was is it a tornado ama typhoon, I don't know, but it was one of those two.
Yes.
Ni gani waga mbaya? Ni gani waga usual ilo happen mara mob ni tornado?
Ni tornado, hizo ni tornado. Yes, typhoon waga ni jina ya za hizi ma East Asia huko ndo wanazita typhoon. Kuja America wanazita hurricane.
Oh, so yeah, oh, zinaitwa hurricane, but I think hiyo siku ilikuwa tornado.
Yeah, lakini kama ni wind, tornado.
Yeah.
Yeah.
So hiyo haizi kuwa ati siku moja fulani we ni kamkenya umeenda huko bado hujanyita rada kitu kaa hiyo ikupate ukiwa kwa barabara ama place haufai kuwa.
Yeah, sana sana zinatokeaga huko maushago ushago.
Yeah.
Mali land iko flat. Yeah.
Oh, okay.
Yeah. Sana sana ni huko maushago ushago. Hizo ma small towns. Ah, hiyo kitu ni mbaya sana.
Oh, okay. Alafu pia Texas of course ni red state. So how was it 97? 97 ilikuwa president alikuwa ni nani, eh? Clinton, eh?
Ilikuwa Clinton.
Yeah, but alafu sasa baadaye kuja replacewe na Bush. How was it? Because of course Texas waga red state, na red states mob hazitakagi stories za immigrants.
Actually, wacha nikwambie. Then saa zingine si husema, heri hizo siku za 90s. Life was so easy.
Yeah.
Nakumbuka gas ilikuwa 69 cents per gallon. With your minimum wage unalipwa $6 an hour or 7.
Gallon ni lita 3. Yeah.
Ungepata do ya kufanya kila kitu. Ungelipa rent. Unaweza jikakamua ununue gari. Then cost of living ilikuwa chini sana.
Yeah.
Yeah. So those days things were much easier. After September 11 things zikaanza kuchange. Cost of living ikaenda juu.
Yeah.
Watu wengi wakamove kwa state. Na unajua kaa Texas hakuna state income tax. So hizi zingine zinakuanga ni income tax. So watu wanapenda hiyo. That's extra money for you.
Oh, so vile hakuna state income tax but kuna federal tax. Hii ni kitu moja sijai understand.
Yes, kuna just federal taxes. Yeah.
Federal au chukuaga percent gani?
Ina depend, inakuwaga scaled from 25, 26, 27, 28 based on the amount you make.
See, why I'm asking that is, let's say I live in a state that has state income, your tax, eh?
Kama New York.
Yes. So nikishapatia state tax yake, bado gava itachukua a 30% ya the remaining.
Federal itachukua yake na state pia itachukua yake.
Yeah.
Na usually inakuwaga kaka 4.5, 5%, 6%.
Hiyo ni ya state.
Hiyo ni ya state.
Alafu sasa on top of that niongeze ile ya gava.
Iongeze ile ya gava, federal.
Damn.
Yeah.
Okay, but at least uko mtu ona what it's doing.
Uncle Sam lazima akukule do.
But at least you see what it's doing, sindio?
Utaona progress.
Yeah.
Yeah, barabara zinatengenezwa every day. Kaa Texas, ule nilihama hapa back. Every year nilikuwa naenda naona, ala, hii barabara imechange. Wameongeza ingine, wameongeza ingine. Always constructing.
Oh, okay. Na nini, na pia after 9/11 ilikupata wapi wewe?
Na nilikuwa tu Texas.
And what was the mood there? Because I remember kulikuwa na hizo, nilikuwa naona hizo mavideo za USA, USA.
Ilikuwa sombering time because watu walikuja wakaunite. Yani waliona tu kaa ni hawa Maarabu wameharibu tu life yao. So country ilikuwa very united after ili happen.
Yeah. Na saa wakaenda hizo maua zao huko.
Na hizo si Wakenya wengi sana walikuwa recruited, eh?
Watu wengi sana waliingia army, by the way. Hiyo time watu waliingia army. Najua mabeste kadhaa kadhaa walikuwa deployed Afghanistan, Iraq. Wakakula miaka zao kaa 12 kwa military, wakaretire.
Alafu ni wangapi walienda, wale walienda kabisa, wale kuona tena?
Hiyo siku follow up, but majority sikuwahi sikia kaa kuna Mkenya alidedi, by the way. Mi najua wale watu walienda walirudi wako sawa.
But unajua hizi kosa.
Na of course gava ikikulipia.
Wako sawa kweli? Haujaipatana wote ule iko ana go through inaitangwa nini zile PTSD?
PTSD. Yeah. Hizo matrauma ziko.
Yeah.
Yeah. Hey, it's war zone, najua ma bombs zikilipuka every time inaku affect.
Eh, hiyo ndio kuzio ndio kitu moja iliamua gopaga sana juu hiyo story, 'cause kuna boy fulani tuliinterviewgi hapa, ye alikuwa amejoin the British Army, anaitwa David Etale. So him he lost, alilose mguu yake.
Mguu.
Alafu I remember like talking to him and tukimaliza show namuuliza zile za what advice would you have tukimalizia show, akasema never join the army.
Oh, poa.
Alisema hivo that the person who goes in and the person who comes out are not the same, najua.
Definitely kuna kuwaga na change na ina affect, especially war zone ni kitu siwezi imagine. Yeah.
So ushamaliza nini, maybe hata acha ni rewind kidogo. So Kenya uligrow up mtaa gani?
Mi grow up Eastlands.
Eh, wapi specifically?
Yeah, Juja.
What?
Juja Road.
Oh, Juja Road.
Yeah.
Oh, okay. Mtaa gani?
Yeah.
Juja Road mtaa gani?
Ah, so naweza kumbuka ni wapi hapo karibu na Juja Road Primary hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Seko ukaenda gani?
Seko nilikuwa Patch.
Oh, okay. Na this American dream inakam in at what point?
American Dream comes immediately nimeingia form one. Yeah.
Oh, ni juu ya nini? Ulikuwa unasikiza marap kibao ama ilikuwa tu?
Na no, actually tu my parents walikuwa washasema, ah, wewe by the time unamaliza fourth form, either sijui ni kama walikuwa wananipatia ile motisha tu like, hey, work hard, by the time umaliza, out.
Oh, okay.
Yeah, so same thing to my brothers, pia walifuata thereafter.
Oh, okay. So uko masiblings wangapi mko huko?
Tuko three brothers.
Eh, na nyi wote mko huko?
Si wote tuko huko.
Oh, okay.
One of my brothers tuko naye Oklahoma na mwingine ako Kansas.
Oh, okay. Alafu nyinyi ni wala mliendaga interview pale tao, ile place ilikam kulipuka year later?
Yes, mali kulikuwa na bomb blast. So
Siku hizi I think tunaita hivo hiyo area, siku hizi inaitwa bomb blast.
inaitwa bomb blast. Na tulienda hiyo hapo tao.
Oh, okay. Hiyo siku ilikuwaje? Ilikuwa hii madharau ya siku hizi ya naonaga watu wakitetata hakunaga interview siku hizi ni a few seconds.
Ilikuwa easy.
'Cause that was before.
Nakumbuka tu watu back then walikuwa wanapata mavisa kwenda za kwenda chuo. It was very easy back then. In fact hata watu walikuwa wanapatiwa 2 year college visas. Siku hizi huwezi pata.
Yeah. Siku hizi unapatiwa one year.
Ah, ni ngumu sana. 2 year visa.
Oh, siku hizi unapatiwa one year or 4 years.
4 years. Unaenda college 4 years.
Oh, okay.
So kuna 2 year colleges, wala watu wanachukua associate na wala wanachukua 4 year bachelor degrees.
Yes.
So hizo 2 years siku hizi kupata ni ngumu sana.
Oh, okay. Kusio time hakuwa na worry sana juu ya
Ah, kukuwa na worry. It was a very easy time. Yeah, nakumbuka tukienda Mexico. You walk in, ukirudi unasema wewe ni citizen, unaambiwa ingia before September 11.
Oh, okay.
Yeah, so things were very easy.
Saizi kwani?
Ah, huwezi fanya hivyo. Yeah. Wewe ukienda ukirudi unaambiwa wapi paperwork. Yeah. Toa kitambulisho, toa passport, tuhakikishe wewe ni, na wanaenda wana verify.
Oh. Okay. Alafu nini, yo El Paso waga Texas?
Ni huko El Paso, hapo ndo nilienda.
Eh.
So hiyo El Paso ndio mpaka, hiyo ndio state side, alafu Juarez Mexico ndio side ya Mexico.
Mexico na nini? Oh, 'cause if there's one border I'd want to cross via road ni hiyo, 'cause nimeiona sana kwa movies.
Yeah. Yeah. And by the way, inakaa kaa River Road.
So
Eh, nishaenda huko.
Kaa River Road kabisa.
Juarez sasa.
Juarez, Mexico inakaa kaa River Road. Yeah. Hivyo tu rough.
Oh.
Yeah.
Oh, okay. Kuzio boda niko nasema nizataka kufika hapo juu muyo na kwa movies. Na niko sure some ushindo how shoot hizo movies hiyo area, ama they had to recreate their own.
Ah. Actually saa zingine au recreate the whole entire town. So wanajua vile inakaa.
Yeah.
Wana just recreate.
Oh, okay.
Juu pia it's not very safe.
Kuzio.
Yeah, huko kuna kuwaga na macartel sana.
Yeah. So
So you can't go shooting a film there.
yeah, na naweza guess, yeah.
Hiyo ni yeah.
Na next year
Movie sets waga ziko set. As in, yani ukiingia unaona ni it's a whole town.
Yeah.
Manyumba nini.
Na nini naitwa nini, next year World Cup unaona ikiendaje? Unaona 'cause itakuwa three countries, eh?
Uh-huh.
So ni Mexico, Canada, US.
Na US.
Unaona itakuwaje? Sitakuwa really hard for wasee kwanza kutoka Mexico wakikuja kuwatch game States na Canada ama?
Ah, itakuwa ngumu. Eh, hiyo process I don't know vile watamanage. I really don't know. Juu wamekazia watu sana kuingia huko. Si kama hiyo time ya Biden. Saa hii kuingia States ni kibarua.
No. Na saizi ICE wako active Oklahoma vile wako active?
Ah, wako active. Oh, unajua pia ni red state.
Yeah. So what happens, like tuseme na visit, eh? Ndio ICE nisikue caught up in an ICE whatever, nafaa kutembea na passport everywhere ama what should I do?
Yeah, unafaa kutembea na document zako.
Yeah.
Yeah.
The original, eh? Siwezi tembea na kaa.
At all time. Hiyo ndio rule.
So every time nikitoka na city passport hapa.
Weka, jitambulishe.
Damn, okay.
Yeah, kama ni foreigner, visa yako inasema you're here for one month, iko valid, then hakuna shida, but wacha imeisha.
Yes.
Hapo sasa hapo itakuwa ngori.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause najuaga hiyo nini na watu kamaji wana sahau ku get their papers right, 'cause nimesikiaga hizo story za msee anaenda come States. Njiketa majuzi licheki Mkenya fulani alikuwa featured, I think, kwa CNN, ali self deport.
Oh yes, niliona hiyo story.
Ulicheki hiyo story?
Nilicheck hiyo story.
What happens, nini happen mpaka msee anasahau ku get their papers right? Like umeishi huko 16 years, umekuwa ukiwork.
Ni ile kuna saa zingine ni situations. Kaa ulimarika na hiyo process haikuenda poa. Ilionekana ni kama haikukuwa genuine. So wakiinvestigate wanasema ai, hapa kuna wanashuku. So wanakuwekea deportation orders. So watu wengi wamekwamia hapo na saa zingine kuna wengine walikuwa na assumptions. Hawakutake care of that issue mapema. Ile tu daily tu uko tu hustle. Una forget kuna hii kitu yenye unafaa ku take care of it.
I need to get this right.
Juu kuna time, hiyo time tuliendanga, imagine wako wanacheck kama unaenda kufanya job.
Oh, okay.
Baadaye wakakuja kukaleta system inaitwa e-verify. So unapatia na social yako, inaingishwa huko ndani, inafaa kusema eligible or not. So employer lazima atume social yako kwa hiyo system.
Oh, four work, eh?
Na ikikuja not anakuambia, ah, hii job huwezi do.
Always get.
Kitambo kulikuwa na social. Alafu imeandikwa not authorized to work.
Oh, okay.
Kaa ni student, ukienda kupewa utapewa social ndio, but kuna vile imeandikwa hapo not authorized to work. So watu walikuwa wanafuta hiyo not authorized to work.
Yeah.
Wanaioshaosha.
Yeah.
Alafu inakaa ni kama iko clean. Ama unatengenezewa. Kaa kuna Dallas kulikuwa na msee anaitwa Mambo Leo.
Okay, sikuna. Alikuwa nakatengeneza.
Mambo yote, hata si Mambo Leo, mambo yote.
Yeah.
Yaani anza kufanya kila kitu. Unataka nini? So pia alikuwa anatengenezea watu nini. Hata sijui alienda ngapi, but alikuwa
Wako sure haiko pahali kwa ka prison fulani.
nilikuwa nimesikia ni kama aliponyoka, alikuwa ni kama anakujiwa akahepa.
Akarudi.
Akarudi huku, so akaongoja ipoepoe. Nikifikiri nimesikia fununu ni kama alirudi. Unajua ukishapoa poa, hata saa zingine hukusahau.
Oh, okay. 'Cause umenikumbusha kuna boy fulani dondo kwa namjua, musician anaitwa Steph Capella. Namjua? So Steph Capella alikujaga huko States and alikuwa nasema hivyo aligetigio nini ikiwa not authorized to work, akatengeneza yake. But sasa kuna siku moja kukakuwa na raid, akapatikana nayo the fake one.
Hiyo fake one.
After vile akapatikana na the fake one, Deportation, wakamrusha
Detention.
Detention, alafu eventually wakamdeport to Kenya.
Aya, bahati mbaya hiyo.
Alikuwa anasema ilikuwa like one of those before he got himself out of that hellhole, because unajua, understand pia you've created a life there.
Imagine, yeah, umejiestablish, unajua tu kuwa uprooted mahali umejiestablish, maybe hata ulikuwa umebuy hao, kuna watu walikuwa wameshanunua nyumba, uko na life, alafu unakuja huku hata hauna kitu.
So mtu nunuaje mpaka keja na hauna papers? Like how does that work?
Well, kitambo unajua hizo system hazikuwa very tight, eh? So kuna watu nikifikiri walikuwa unadanganyana, unasema niko nazo, hakuwa na verify, yeah, hao nakuprocesia tu juu as long as uko na social, uko na job, no, na uko kwa system, unaona, ah, si uko kwa system, sawa.
Oh, keja.
Hakukuwa na mtu anaenda kuverify hii status yako iko aje.
Oh, okay.
Ah, so unabuy keja, watu una relax.
Damn, okay. Alafu pia kuna kitu hapo umetoka kubonga juu yake ya like credit score.
Eh.
So nyinyi sasa hii time mlikuwa na KCB, mkiangalia credit score ya mtu mko mnaduaje? 'Cause
We tulikuwa tu tuna hata si per se credit score, but tunaangalia exposure ya uko na madeni gani kwa credit report.
Okay.
Tulikuwa tunataka kuona hiyo credit report na ulikuwa unalipaje.
Yes.
Kaa ni mbaya tunajua, hey, we ni risky. Before hatukuwa tumeanza, baadaye ikakuja tukasema, you know what, labda kuminimize marisk lazima tujue pia watu wakoaje. So unasema tupatie pia credit report tuangalie. Yeah.
Okay. And nini, bado tukigo back to kole, so vile ulimaliza kole, the first job ulido ni?
Banking. Niliingia banking.
Oh, uliingia banking.
Yeah, nilirekrutiwa kutoka chuo kabla sijamaliza. Nikimaliza tu nikaingia banking.
Ulianza na gani?
Inaitwa Comerica Bank.
Oh, Comerica.
Comerica, yeah. Ilikuwa banki ya Michigan. Lakini wakamove headquarters Dallas. Yo, so vile tu nilianza 2008 financial crisis.
Oh.
Nao pia ilienda na majob. What?
But si uliingiaga 97? So si nilikuwa na assume by 202 shamaliza kole.
Actually nilianza na architecture kwanza.
Oh, okay.
Nilimaliza 2 year college, nikaenda nikafanya architecture, and then from that nikaenda business school.
Architecture ulikuwa wapi?
University of Texas Arlington.
Oh, Texas bado. Oh.
So nika switch, actually nili switch in between, nikasema, ah, hii architecture naona ni kama when I see the future, heri ukuwe na business degree instead of kukuwa in one place. Well, it was a wise decision. I talked to my late father, nikamwambia, "Hey, what do you think?" Kaniambia, "That's a wise thing."
Kwani uko na feel unaweza nini na architecture?
Unajua nilienda kutafuta internship wakati nilikuwa naenda into fourth year, sikuget.
Oh.
Nikatafuta, nikatafuta, yeah.
Isa ni architecture hii.
Ah, sikuget. Kasema hii hapa naona ni kama kuna shida. Kasema acha tu ni switch.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu kosa nini, Arlington, is that city without public transport ama is there a public transport system huko?
Ai, Arlington, ah, kuna sijaiona, no, hakuna public transport system.
Sindio? Yeah, 'cause nini, a big shout out to aniko nini fan anaitwa Onsando. So vile nilikuwa Masaiza State tulikuwa na yeye na anaishi Arlington.
Ah, hiyo ndo ilikuwa mtaa yangu sasa.
So yeye ndiye aliniambia hiyo story, hakuna public transport. So 'cause that's another thing nilinotice in Kenya, a car is just a liability, but in the US it's not necessarily a liability, sindio?
Hakuna public transport. It's a necessity. It's a necessity. Hata ukifanya job gani, lazima uko na gari.
Yes. Kwa sisi unajua unaweza survive bila gari Kenya.
Ah, sana. Lakini New York unaweza survive bila gari.
Oh, okay.
Yeah, kuna places kama New York, San Francisco, Chicago, wako na very good public system.
Oh, okay.
Yeah, kuna matrain hata DC. Kuna ma underground trains. You don't need a car.
Oh, okay.
Yeah.
But Texas lazima, eh?
Ah, Texas lazima. Kwenda tu kwa store. Ah, lazima udrive. Yeah, ni mbali.
Yeah, nilikuwa na notice hivo, nilikuwa na notice msana niambia mpaka nilinotice watu wana stay states who measure nini au measure distance na time. Ni kama vile su measure distance ya the sun ama zini hizo ma galaxy tunasema light years, so inakuangalia, it's a 10 minute drive, it's a 15 minute drive, it's a
Yes. It's a, time ni kitu moja very precious. Hiyo ni kitu moja ukifika state tunaona time lazima uimanage. Usipomanage time huwezi survive.
So you, the roughest time ushaenda through ile una do like more than one job, ushai do that?
Yeah, nishafanya two jobs. Hiyo time nilikuwa nilikuwa nafanya two jobs and still going to shule full time.
Oh, na so nalala how many hours?
Yeah, nilikuwa nachapa maybe 4 hours. Yeah, 4 hours.
Oh, okay.
Yeah, 4 hours.
Damn, lazima uhustle, eh?
Yes. Una work, imagine una work overnight. Unatoka job 7, 8 o'clock uko class.
Okay.
Yeah.
Na so utalala when ama utachapa kanap katikati ya class?
Utalala sasa hapo afternoon kabla uingie job. So ukishamaliza classes by 12:20 utaingia hiyo job jioni. So hizo 4 hours ndio utalala. Mazi huko watu, hey, unajua ushafika huko.
Eh, mi lakini unajua as a visitor, 'cause kuna msee alikuwa anasema that people work so hard and hakuna social life, and this is the reason why people fall into depression, eh?
Unajua life vile iko.
Because hakuna social life and let's say you're doing two jobs, so you're working 16 hours a day.
It's very true. Double shifts, yeah.
Is it 16 hours a day? When you go to the house, you're alone and you have no one to talk to. At least siku hizi internet inasaidia, but back in the days there was no one, literally no one to talk to.
No one, none.
Hakuna atika podcast kata kukumbusha home. Ilikuwa
Unajua tukienda States hakukuwa na macellphones. Tulikuwa na pagers.
Yeah.
Yeah.
Na Kenya hakuna mtu anapeja hiyo time.
Na hiyo hakuna mtu alikuwa na page hiyo time.
Yeah.
So ni ma email, na kama unapiga kulikuwa na calling card, unanunua calling card.
Na ni expe mbaya.
Unaenda unaweka hiyo, una scratch alafu unaweka hiyo code ndio unapiga home. Ah, siku hizi kuna ma app unaweza WhatsApp ilikuja ika change the whole game. Yeah.
Siku hizi at least hata unaweza video call mtu mwongee.
Hata unaweza video call, yeah.
At least that human interaction inasaidia kidogo.
Inasa sana sana.
'Cause kitambo ilikuwa nini. So usharudi Kenya. At what point do you find yourself at Lemfi?
At the point nimerudi States. That's when,
So ulika KCB how many years?
yeah, 9.
Oh, 9 years, eh?
The longest I've ever worked in a job.
Ulikuwa the what at KCB?
Nilikuwa head of diaspora banking.
Or head of diaspora banking.
Yeah.
Yeah, so this is still which year?
Hiyo ilikuwa 2013 to 2021.
2021.
Yeah.
Then 2021 ukaamua kurudi States.
Nilikuwa huko, nilifanya biashara zangu.
Hapa tu bado.
Hapo 2015 niliona gap locally hapa, nikaform company yangu ya tech.
Oh.
Hillcroft Technologies. Nika street huko Houston.
Okay.
So ilikuwa ya insurance. Kuna kama ushasikia MTech.
Yes.
I'm the brain behind MTech.
MTech ya Kenya hii.
MTech.
Oh, okay.
Hiyo insurance hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
So yeah, so tukaijenga jenga, nika exit about a year and a half ago.
Okay. Why?
You know, it's a business. Once you build, you don't have to hold on to things. Ukiona iko na value unauza.
Okay. Okay.
Hiyo inaitwanga exit.
Okay. So ka exit.
Nika exit. And at that point, a year after 2024 ndio tukarudi States na family.
Oh, 2024. Oh, okay, okay.
Yeah.
Oh, so nini, hii time ukirudi hivi ulirudi na family?
Yeah, nilirudi na family.
Oh, ulikuwa na wa junior?
Kila mtu. Yeah, nilikuwa na wajuni hapa.
Oh, okay. Wa junior kwa how old?
11 na 9.
11 na 9.
Yeah. Two girls.
So uliwatoa walizaliwa hapa ama huko?
Mmoja alizaliwa huko, mmoja alizaliwa hapa.
Oh, okay, okay.
Yeah.
But sasa juu yako si wako sawa, citizenship wako sawa.
Yeah, wako sawa. Wako sawa.
Okay, okay.
Yeah.
'Cause hapa jo inakuwaga ni shida, just unajuaga tu zile. Alafu sasa saizi I guess juu ya stori za kunini, vile immigration imekaa ikakuwa an issue pia.
Yeah.
Yeah. Oh, so ukawarudisha huko.
So Wakirudi huko, si pia kuna a certain level of culture shock, 'cause accent lazima sasa.
Tukarudi. Eh, kulikuwa na juu, but before then nilikuwa nimewaleta States for a tour 2023. So tukakuja tukatembea tembea, akaona makazin zao nini, kapeleka New York. So walikuwa washaanza kuwa na idea like how life is. So by the time tunarudi walikuwa nasema okay, but kuadapt ilikuwa shida, especially school. Ah, ilikuwa shida.
'Cause chuo ndio natry kuimagine, si 'cause
Hey, kukuwa na friends, ah, ilikuwa shida. Bado walikuwa nasema, "Aya, wacha turudi home, we can't have friends juu you are new, mko tu
Oh. New.
new."
Alafu you
Alafu shule unajua ni public school, watu ni wengi. Eh, niko kwa suburb inaitwa Yukon, but na blacks ni wafew sana, so hiyo pia ilikuwa culture shock.
Oh, okay. Alafu siku za kwanza si kuna ile you talk funny, 'cause niko sure wakitoka Kenya si accent saa ya Kenya ndio imeshika.
Eh, you talk funny. Eh, hebu wasikie sahi.
Yeah, hiyo ndio uzuri wa watoi wakifika huko na
Eh, wana adapt haraka sana. Sasa wakiongea na makazin zao nini na mafriend zao, ah, wana switch. Alafu wakiongea na watu kaa sisi rejareja, hata sisi uswitch by the way.
Oh, okay.
Ah, tulikuja tukazoea. Eh, nikiongea na mgoso ni tunaongea tofauti, nikiongea na black tunaongea tofauti.
Yeah. Oh, yeah, but yes, but yenyu na understanding iya ile ukiadopt hiyo accent ukiwa much older, hata ukiswitch you still sound different, but watu waini notice how they get it right, like inakuwaga ile yeah, alafu inakuwa nini sana.
Ndio waku understand. Yeah. Different. Immediately they do.
Oh, okay. So hiyo ni 2024, ni majuzi tu.
Ni juzi tu, nimaliza tu mwaka.
Oh, so oh, okay. So hii majuzi, I'm assuming by the time I go back you've not joined Lemfi.
No.
Oh, so you can join Lemfi at what point?
Lemfi nimejoin about 3 months ago.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. And how has that been?
It has been imekuwa interesting sana. But nilikuwa nisha deal na kampuni kama Lemfi juu nikiwa KCB nilikuwa na deal nao ku onboard strategy ku digital. So instead of Western Union, MoneyGram, so nilikuwa nishaanza ku change strategy ya kuinclude digital apps.
Oh, okay.
So nilikuwa nishajua how they function, how they work, so it is an easy transition.
Okay. So growth manager, East Africa, US, Canada market. So yo, what do you do specifically? Is a journey it's a very ambiguous question, but yeah.
Yes. So basically uko in charge of the business to grow the market. So basically customers, to grow the customers. Pia kuna ile story ya kucheck rates, kuensure that the rates ziko competitive.
Okay.
Hiyo ni responsibility yangu. And then communication, campaigns, kama ni tunataka kufanya nini, what campaigns do you want to run?
Yes.
So hizo vitu zote just so to increase customer base.
Oh, okay. And of course sasa hiyo nini, the finance background played a role, eh?
Very much, juu lazima uangalie hizo numbers. Yeah.
Yeah. 'Cause kitu kama hiyo naweza taka kujua hiyo, like how do you make sure that customer anapata competitive rate? Because you know the rates are always changing. Ta, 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 ta.
Lazima ukuwe unaangalia competitors, una make sure are you within a better range than them. So una monitor sana, especially hizo financial markets na currencies.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu if we are talking about East Africa, so inamaanisha Lemfi bado iko UG na TZ?
So Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania na Rwanda.
Yeah. Oh, okay.
Yes. So all those countries. So kumake sure hizo countries zote basically customer growth iko.
Okay.
So it's a very expansive job, but you know it comes with a lot of hapa unaangalia TZ, okay, nini inafanyika, kumanage events, conversations. It's a lot of things, lot of things.
Oh, okay. Alafu hizi countries akina TZ, like what's that target pool ya Kenyans, no, Tanzanians in America? Is it 'Cause is it even half of what number of Kenyans huko?
No, Wakenya wako wengi. Wakenya wako wengi compared to the rest.
Yes.
Alafu Waganda, alafu TZ, alafu Warwandese.
Oh, Waganda wako wengi kushinda TZ, eh? Oh, I guess kuzile kizungu fani ile.
Alafu maEthiopians ndio nao wako wengi.
Yeah. Kushinda hata Kenya? No.
Ah, wako wengi.
Yeah.
Ah, wako wengi.
Oh, it makes sense kuzao wengine kuna wale walienda kama refugees in quotes.
Refugees. Na wengi walisettle huko ma Washington DC, Atlanta, California, wako wengi.
Oh. Oh, okay.
Wako wengi. Hata Dallas wako kiasi. Na wako very well established.
'Cause I think hata vile umesema hivyo imenikumbusha pia Eritreans, yule boy alidedishago alikuwa anaitwa nani? Nipsey Hussle. Alikuwa ni parents ni Eritreans, eh? Alikuwa ni a son of Eritrean immigrants.
Eritreans. Yeah, na unakuwaga tofauti ukimwambia Ethiopian anakwambia, "Ah, ah, I'm an Eritrean, not Ethiopian."
Yeah.
Ataku correct. So those are two different. Ni watu the same but
Yes, najua. Alafu najua na guess pia juu ya nini, Minnesota au Somali sinakuwa tu nikawa Kenya. Like if you're doing business with them, it's like you're targeting Kenyans ama, because most of them went to US via Kenya ama.
Via Kenya. Actually walienda via Kenya. Na hata nakumbuka hizo days when I was going, niliona wengi hiyo time, hiyo flight wakienda hizo ma 90s.
Yes. Okay.
Wengi sana. Huko wako wengi. Na wako na mamall kama Eastleigh tu.
Yeah.
Yeah, hiyo tunasemanga ni Eastleigh ndogo.
Oh, yes, and Minnesota.
Eh, Eastleigh na Ohio pia. Columbus ni wengi sana.
Oh, okay.
Yes. Those two areas wamejaa.
Chani shout out boy fulani twa Peter. Peter siku mingi hatujabonga. Peter waga hizo masai za Ohio.
Ah.
Oh, okay. Na nini, majuzi vile kulikuwa na ile scandal. Remember kuna scandal ya sham marriages, especially amongst the Somali community.
Oh, hiyo story inakuaga, hiyo story inakuanga ni recurring, si ati it's always there. Au shikwa. Yeah. Hata in the early 2000s kuna story pia ilitokea tu wa Kenya pia wameshikwa. Same thing. Hey, it's a recurring problem.
Okay. Because I think last time kwa sema place na kwa abused sana ni Wasomali. Walikuwa nasema pia Wasomali juu ya the fact that the elderly hupata benefits, eh? So ulikuwa unapata that one house wanaishi watu wengi kabisa.
Hey, ni kaa Eastleigh tu.
But sisi, 'cause sisi it's free housing for the elderly, eh?
Yes, kuna free housing na food pia. Na upatiwa food.
Oh, okay.
Inaitwa food stamps, SNAP.
Yeah. Oh, okay. You snap umaanisha gani? Social something
Supplemental nutrition something program.
program, eh? Oh, okay. Makes sense. Alafu so Lemfi of course kwa hii market ya hizo exchange ama nini transfer to East Africa, basi zimekuwa kadhaa, hizo companies ni kadhaa, eh? Kwa nini mnafikiria mlikam kujulikana in quotes haraka hivyo? Because at some point I think I just knew your competitors. I think wanaitwa Sendwave.
Sendwave na TapTap na World Remit, hizo Remitly.
Yeah. Yes. Yeah.
I think ni proposition yetu imekuwa a very different approach in the sense that tumekuwa tukiangalia the value of the immigrants and how tuna connect now.
Yes.
Ukiangalia zile vitu tumefanya, especially our product, it's very different.
Okay.
Kitu ya kwanza ni kama uko States, unaweza jitumia do between Lemfi customers.
Oh, okay.
Hakuna app inafanya hii kitu kaa hiyo. So unaweza tumia msee do niki dola.
Na mnaweza tuma in local currency, which is dollar. Okay.
Naweza toa dola kwa wallet yangu na nikutumie na uweke kwa account yako at zero cost.
Oh, okay.
Hiyo ni kitu very unique. Kitu ingine ni naweza toa do Kenya na ikuje States ama ikuje UK.
Yes.
Hiyo ni kitu also very unique.
But hiyo kutoa do Kenya inakuwaga tricky 'cause sisi kaa Kenyans hatuwezi create account ya Lemfi.
Yes, but sasa hiyo ni through M-Pesa. Kwa app ya Lemfi, ukienda kwa hiyo wallet ya Kenya, uta click request money na utaweka amount, alafu utaweka phone number ile unataka ku request do, Na utaweka, utaclick Safaricom.
Oh, okay.
Ukishatumia hiyo request, msee ako hapa Kenya anapata notification. All they have to do ni kuweka pin na hiyo do ina move kwa wallet yako ya Kenya.
Oh, okay.
Na sasa kwa app unaweza kuwa na hizo two wallets na unaweza convert hiyo do to dollars na umove hiyo do kwa account yako.
Oh, okay.
Seamless. Instant.
Which is good, oh? Okay, 'cause reason nilikuwa nafanya nakuuliza hiyo story ya Kenyans ni kuna Wakenya walikuwa wananiuliza hiyo story ya vile wanataka funds from family, wanataka itumia Lemfi, but the fact they themselves can't ni kwani hamjai fikiria juu hiyo, ama there are too many regulations for Also si ati inaweza kuwa worldwide.
Have the regulations. Mali uko na license yes, mali so the send market tuko regulated na US regulators, UK same thing, Canada the same thing, EU the same thing.
The source, okay.
So watu wako hapa Kenya wezi download hiyo app hata most of them, hata ukikuja huwezi download TapTap hapa juu it is not feasible for you to send money here to those countries.
Okay.
That money flows this way na regulations, your process, it is in the country where you are sending the money from.
Okay. But saizi I think pia mko Dubai na Australia, ma?
Dubai tumeanza, tumelaunch hii November, alafu Australia nikifikiri na come Q1.
Oh, okay.
Alafu pia South America pia tuna launch. So we are growing very fast.
Auko Brazil.
Brazil. Brazil, yes.
So naona gavana wanaeka hiyo S, so nataka tufurahie nini. Okay. And uki approximate ni how much money is sent from the US to Kenya every year?
US to Kenya, 4.2 billion.
Was Hiyo ni $2 billion ama?
Yeah. $4.2 billion. Hiyo inakuja
That's like over 500 billion shillings.
imagine. Hiyo ni do mob sana.
Damn.
Hiyo ni unajua inaweza geuza hii country. Yeah, if it goes in the right channels.
Yes.
Na pia kuna kitu ingine unique about Lemfi. Sasa tumeintegrate paybill na till number kwa system yetu. So wala tu unalipaga school fees, unalipaga bill za hosi, ati unatumia msee, we nimekutumia Mpesa, enda uko
Nenda ulipe.
direct, unalipa tu direct kutoka kwa phone yako. So basically uko na a working Mpesa na Lemfi. You don't have to have an Mpesa line or a Safaricom line.
Okay, because I think even when I was nikiwa advertise, hiyo ndio kitu moja ile musemaga that you can unzalipia mother, unzamnunulia units za stima,
Imagine.
unzamlipia internet. You can do stuff zile tu ukiwa
Hata akienda shopping pale amefika tu kwa hapo kwa kulipia, unaambia tu nipatie tu till number, unaisort.
But I think even the biggest thing hapo ni kitu kama construction, cause
Watu wa mjengo.
construction hapo ndio unapataga unachezwa ukiwa majuu, unatumia mtu do alafu anaitumia kwa shughuli zake. So right now you can just buy directly.
Ah, hizo ma suppliers unaambia tu nipatie till number, ni wanataka kununua nini, pipings, fittings, nini, okay, ni how much? Ah, nitumie till number, unaisort tu, autumii mtu. Yeah.
So hii 4.2 ni America peke yake ama ni plus Canada?
Hiyo ni yote, ile do yote nakujanga.
US, Canada, ama hiyo ni US peke yake?
Yote yote ile nakujaga Kenya. US inakulaga 58% of that money.
Oh, okay.
So a very big percentage inatokaga US. Yeah.
Alafu Canada?
Canada wako probably huko 10%. Na big market ni kama Dubai. Dubai is also a very big market.
Oh, okay.
Yeah. Juu Wakenya ni wengi.
Yes, ndio nimecheki hata majuzi wamesema wataanza kutukazia visa 'cause tumekuwa wengi na haturudi.
Watu warudi. Yeah, hapa Kenya kuna majobs.
Watu wa
Yeah, so wana figure out how to stay longer.
Okay. And nini, having stayed kwa hizi nchi zingine, which opportunities do you feel like tunaweza create nazo jobs? Tukitoka kidogo from nini,
Unasema?
tukitoka kidogo from Lemfi, eh?
Uh-huh.
Where do you see kuna job opportunities hapa Kenya ile hatu exploitigi? Because me, like, personally, I remember like one of the things I always say ni garbage collection. If it's being run by the city, we'd create a lot of jobs.
'Cause garbage collection yetu inakwaga private, nacheki, which I feel like that's not something you should privatize.
Correct. Actually, even transport.
Yeah, transport, of course, yeah.
Transport in these developed worlds waga inaraniwa hivi. The city gives out contracts and it's very well stipulated vile hizo contract zitarun. Private companies watakuja wa adhere to those contracts. Kama ni systems wameweka, timings za basi, routes, city ina create all that. Sasa watu tu wanakuja wana invest and then watu wananunua hizo card za kunini through the city ama hiyo system, au ni kuensure hiyo system ina run kama inaitwa rapid transit system za bus. Garbage collection, yes, waga if it's well managed, kama states where kuna company inaitwa Waste Management, it's private, but waga imechukua contracts with cities, which is city ina set policy kama utakuwa na do hii trash collections, itafanywa hivi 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 na hivi, itakuwa inakolektiwa hivi hivi na hivi. And so hiyo system ina run juu county governments za huko are very efficient. Yeah.
Okay. Alafu pia vile tuko tunaboka juu ya the East African market, eh? Tumeboka juu ya Ethiopia, tumeboka juu ya Rwanda, of course Kenya, Uganda, Tanzania, yes, but these countries are also very different. So Kenya, of course, unaweza tailor make kitu kama M-Pesa. I think TZ pia wameiembrace and Uganda, sindio?
Wameembrace. Actually wote wako na mobile money services wote.
Yeah. So even Ethiopia na nini?
Wako nayo. In fact hata M-Pesa iko Ethiopia na Ethio Telecom pia wameweka hiyo system ya same thing, mobile money ime take off.
Ethiopia na Rwanda.
Hii kitu tulifanya hapa Kenya is a beautiful thing because imefanya pesa inaweza fika mahali immediately and when it's needed.
Yes, that was in it.
Yeah.
Oh, so nini, Rwanda, they also have mobile money?
Same thing. They also have mobile money.
Oh, okay.
Yeah, all these countries we send to mobile money and bank account. So unaweza choose kutuma kwa mobile money ama bank account.
Bank account pia ni immediate bado ama hiyo ni?
Immediate, ukishatuma tu pap.
Oh, okay.
Yes.
Okay, because normally unajua this international bank transfers zinachuaga time.
Ukitumia Swift. Swift. Yeah, Swift. Yes. Juu tunatumianga hizo API kama za M-Pesa. Ukishatuma tu pesa inaingia kwa account.
Oh,
Ukituma pesa kwa account yako through M-Pesa, zinakuwaga immediate. Yeah.
Oh, damn. Yeah, that's good. So mi kwa nafikiria ati maybe Ethiopia na Rwanda there is something specific tailored for that market. Z.
They're all on mobile money services, which you may make kutuma do globally very easy.
They okay.
Yeah.
Okay. Na nini, mara ya kwanza wase kwenda US na Canada, of course kuna kuwaga na hiyo confusion, eh? So mse ameenda leo akiinstall tu Lemfi ataruka that level of confusion of I need this, I need that.
No, actually it's system iko very self-explanatory vile una download na vile the services that are offered iko very seamless. The offerings ziko, they're also very seamless. You can do all these things with the app. Na I think tunataka tu watu wakuwe na opportunity ya kucompare, have an opportunity ya kuangalia, okay, what is Lemfi offering? Okay, wako na better rate. Now most of the time itakuwaga na better rate.
Okay. Alafu of course kwa hii kitu trust inakuwaga important sana.
Sana system yetu, yes, vile tumepeleka watu through that process ya ku onboard, lazima upige kadi yako ya driver's license picha, upige uso picha.
So Yes, oh, okay.
So hiyo trust, ukijua hii system ni watertight in the sense that tunataka kujua ni wewe, ni very important. Na hiyo trust ya hii do nikituma itafika mahali inaenda, hiyo ni kitu important pia.
So kitu kaa ishai happen ile maybe do ikakuwa delayed because of something beyond your control, because that would make a lot of people anxious.
Saa zingine systems zinakuwaga na delay, some maybe locally M-Pesa saa zingine zinakuwa na delay, but we usually say at least if there's a delay we will try our best to make sure that that money gets to it
Yes.
Okay. Alafu of course pia naangaliaga limits zenyu. So the limits inakuwaga ni how much per day? Ni $8,000, yes?
Per day ni $8,000. Per week 16.
Per week ni 16, Per month ni 32.
32,000. The highest you can find in the market.
Why if Yes. Oh, but kuna mtu atauliza, if per day ni 8, why not have 240 at the end of the month? Ama hiyo itakaa very money laundering ish.
Kuna regulatory caps hiyo, basically you can't send more than that. Unaona that
Okay.
hiyo inakuja juu ya hiyo regulation. We follow the guidelines. Na vile tumefollow hizo guidelines, we've put our systems in order that tunaweza patia watu higher limits.
Okay. Alafu kanatumia Lemfi to Kenya, do I have to send it as shillings?
Kama unatuma Kenya? Yes.
Let me say I'm sending to a Kenyan who has a dollar account. I still have to send it as shillings, eh?
You still have to send it at shillings.
Okay.
Yes, because sending is free. The only way companies like us make money is just your exchange rate difference.
Yes. Okay. Makes sense. 'Cause unajua kuna ile mushindagwa mkisema that zero fees.
Tuna make do aje?
Okay. Yeah, mna make do aje.
Yes. So kuna rate bank central bank set, na sasa kuna ile rate banks hu offer.
Yes.
Alafu sasa kuna ile rate sisi hu offer. Sisi tunanunuanga hizi shillings kutoka kwa mabanks. Ehe. Sasa tukishanunua kutoka kwa banks, tunapatia customer kitu kidogo to facilitate your process.
Okay. Okay. Alafu of course kwa hizi stori za remittances, kuna hizi mbili inakuwa gani, MoneyGram na Western Union.
Western Union
Do they still Yes, and do they make sense right now in 2025?
exist? You know, their market share imekuwa ikienda down sana sana sana, and I've been watching their trends since niingie KCB. Actually nilifanya digital transformation KCB, na nikasema these two giants at some point wata struggle because ni kubwa, iko na workforce kubwa, na their business model
Ni ya kitambo.
ni kitambo, hawajai change au lipishanga kafi.
Yes.
Na bado kuna watu hutumia, by the way. Imagine they wako still in business, but market share yao ina shrink every day juu pia hizi maapp zimekuwa zimekaa mob. Na absolutely, na so lazima ujidifferentiate, na that's why Lemfi is different than the rest.
Oh. Okay, 'cause even ni remind story tulipatiwagwa hapa tu kwa podcast na kongole rapa anaitwa DNA Banjuka tu. So brother yes, brother yake waga ni animator naitwa Andrew Kagia, and Andrew was telling us vile like the first days za YouTube hapa Kenya, when YouTube used to pay people, it used to pay people through Western Union.
Oh, hiyo ni old school. Very well. Yes, Western Union.
So anasema vile there's a time when his video went viral. Ile video imego viral, alafu 'cause he's an animator, it went viral worldwide. So the money that it pays is so much. So he went to a Western Union, wakamwambia, "You can't give you this, this looks like money laundering." So he had to nini, so ye husema like he feels like he played a role in making YouTube start to send money to people's bank accounts.
Bank accounts.
Because Western Union, I remember there used to be, mtu akonapata sijui ni keyword ama keyword, it used to be a very long process.
Kuna code. Kuna code unapewa, alafu unaenda huko unaambia, "Hey, kipande yangu ndio hii na code ndio hii."
Yeah. Alafu siku hizi mse anatumia Lemfi anaweza kutumia tu M-Pesa na story ishe. I don't have to leave the house niende nipange line.
No, you don't have, at your convenient, usiku wa manane. Anaweza kununua do saa hiyo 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 na upate do.
Okay.
It's really changed the world.
But yes, and technology inakuwaga that interesting, 'cause ulisikia pia ile story sijui ya Polaroid, eh? How Polaroid died.
Polaroid, nakumbuka hizo kamera. Hata kuna ingine hata ilikuanga, wacha hiyo, ni kampani gani hii ilikuja, ilikuwa na hata patents na lakini hawaku execute wakati digital cameras zilikujanga.
Oh, okay.
Nimesahau hiyo kampuni. Kodak.
Oh, pia.
Kodak walikuwa the company yani dealing with processing za picha nini.
Yes.
Management haikuona mahali picha inaenda.
Yeah.
Digital cameras zilikuja zikaiua kabisa.
It's the same thing na Nokia. Nokia nakumbuka when phones were dumb, Nokia was so good.
Yes.
Then Stori za kamera kwa phone zikaanza.
Ah, bas.
Nokia bado wanafikiria ni mchezo.
Iko ni mchezo.
By the time they try to catch up, it's like it's too late.
Sticking to the same, too late. Yeah.
Yeah, technology na nini sana. So alafu pia kuna kuwaga na hii theory that a lot of stuff that's happening in the US will come and happen here later. So I can even go as far as looking at podcasts in the US, seka kina ni anaitwa nani, Joe Rogan.
Joe Rogan, yes.
Joe Rogan was doing this like close to 15 years ago, yes. Sisi tukakaa kwanza kuijua like a few years back.
Yeah.
So nini umeona huko like ile una feel bado haijafika hapa, if you think about it, ama
Sahi things are going in a lightning speed.
ama saizi?
Kitu yenye inafanyika huko sahii hata watu washajua what's happening.
Yes.
TikTok imechange the game. Watu unapata news instant.
Yes.
Kitu ina happen state sahii, wewe at the same moment ina happen, wewe pia unaona what's happening. So I think there's so much potential. Mi ona, here's how I look at it.
Yes.
Where there are problems, mahali kuna shida na you want to actually solve that problem, that's a business opportunity. There are so many problems that we encounter every day.
Yes.
Just the same way I looked at buying insurance should not be filling paperwork. It's too much. We should be digital. Click, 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 picture, click, done. That was a business opportunity.
Yeah.
And mi ona lens of where kuna problems na una try kusolve, hiyo ndio inakuanga business opportunity.
Okay, that makes sense.
Yeah.
Yeah, okay. Alafu mkiwa kwa market hivo, kuna kitu ile imebidi mchange juu ya the customers, because you know the customers, when you enter a market you don't know what the customer needs, and then eventually
Kulikuwa na time tulikuwa na you have to send the money kwa wallet, alafu utoe pesa kwa wallet ndio utume.
Oh, okay. Oh, saizi nizatuma direct.
Tukachange. Customers akasema, I don't have to go through that extra step. Mi nataka kutuma tu do immediately. So customer feedback was good, so tukasema, hey, uko na option. Unaweza kuwa tu umeweka do kwa wallet. Anytime you want to send hiyo do iko umebudgetia umeweka kwa wallet.
Okay.
But now if you want to send directly from your card, pia ni option.
Okay.
Yeah.
Alafu ni nini unafikiria ita end up ikiwa by your loyalty, let's say like mtu ametumia for like the next 5 years, for example, what do you think will make them stick na nyinyi? Ile like
There is something very interesting na Lemfi. We are the only company inapatiana loyalty points, by the way. Kama airline miles.
Yeah. Yes.
So ukituma $50 and above, unapata 2 points every time. Now you can redeem those points for cash.
Yes.
So to us, we feel we want to give you cash back continuously, in the sense that we have to make it loyalty na customers.
Okay.
And we are always thinking ahead. Sasa kama tumeanzisha pay later in the UK.
Oh.
Yeah. So do imekwama kiasi, umesota, unaongoja paycheck, na umepata emergency.
Yes. And
Lemfi itakuenable utume do.
Oh.
Tuongoje mshahara kikuja, ni kama Fuliza. So because tunajua shida za immigrants, so we tuna always think about what is it that the immigrant is feeling. Na pia tumeestablish credit card system for immigrants.
Okay.
Hiyo ni kitu iko UK, coming to US soon. So basically we tuna try kupatia watu credit so that they build up their credit so that they're able to buy other things.
What do you mean by that? Like, yes. Yes. Oh, okay, okay.
We are a true financial provider. You see what business model yetu si kutuma do peke yake. We want to become a neobank in the future.
Oh, okay.
So all these solutions are based on customer needs.
Oh, so e credit, I can you also use it, ama I can only use it to pay something in Kenya?
So you can also use it. Yes.
Like naweza get US na nitumie nikiwa US.
Purchases. Sasa kama UK sasa vile on pilot, people can actually use it to buy other things.
Wakiwa tu hapo within US. UK.
UK, yeah. Sahi tuna pilot, yeah.
Oh, okay.
Okay, that makes sense, that makes sense.
So yeah, we tuna try kusupport immigrants as much as we can, juu unajua you're in a new country, hauna credit system, hauna, you can't get this, but you have a job. Kuna vitu huwezi pata. Well, we're not wanting them to be left behind.
Okay, yeah, but ile ni za kitu naweza sema kwa si upendaga kunienjoy ati nimeinterrupt hii show kukuremind ya Lemfi. Leo unacheki sija interrupt show leo ja. Leo tumekuwa na Vini. So Vini, uko Kenya how long before urudi?
Niko hapa, nimeingia leo. Nimeingia leo asubuhi na nitatoka hapa Tuesday.
Oh, okay.
Nimekuja conference, Diaspora Returnee Conference ya Champs Media. Na so itakuwa kesho. So Chamwada.
Oh, Champs Media, Chamwada. Chamwada iko area?
Ako area.
Oh, buda, I think unatry kuniconnect na yeye.
Anakuanga majuu sana.
Mupenda sana kumuenjoy na Daring Abroad. I always find it to be such an interesting concept because I always joke that there are jobs that he can't interview. Najua sijui kama najua kuna dem Mkenya anaitwa Zawadi. Unamjua
Sijamsikia huyo.
Zawadi? The keyword niyo za hiyo tumia kifaa cha kuzaa huko masai za US, so niko sure hawezi kuwa interviewed Daring Abroad, but ukiona Chamwada mwambie.
Daring Abroad. Na tumego naye long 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 juu akianza tulikuwa, in fact yeye ndo aliniinterview KTN. If you go to YouTube ukisearch utapata hizo some of the early videos nilifanya.
Kusema mwenyewe pia he's daring abroad. Siku hizi anaishi huko?
Hapana, ako area. Yuishi hapa Kenya. Ni vile tu huenda abroad sana. Anatafuta mastori sana.
Specifically US anakuwaga mara mob sana, ama?
Hizi stori zote lazima ucompile. Na kuna watu wengi tumejua wamefanya vitu poa poa.
Okay.
Na kitu moja unique about us, pia we support community.
Yes.
Kama Kenya Nurses in the Diaspora, KENID, walikuwa na project ya ku build tank.
Oh, okay.
I mean ya kuweka tank kwa one of their projects. Tulikuja tukapatia do.
Oh, tank wapi kwa?
We support the community kabisa kabisa kabisa.
Walikuwa naeka tank wapi?
Ilikuwa ni Rumuruti.
Oh, okay.
Walikuwa na project huko, walikuja wakafanya medical camp. Na so wakasema, hey, they need to set up something. Nikifikiri kuna either hosi ilikuwa na ni tank. Na so tukasema haya, sasa si hata tuwasindikishe pia.
Okay, that's good.
Yeah.
That's good. That's good.
Yeah, so we do that. We are very community oriented.
So mi I think hapa off air nitakusumbua juu ya Chamwada. Nitataka kujua namba yake, nitrai kuona kani zamget aki
Ah, hiyo ni kitu ya chap chap.
tucheck jo ni aje.
Yeah.
But buda jo, shukran. And yeah, poa jo, umetuchanua chanua pia juu ya life in America na pia kumbusha ase juu ya Lemfi.
Asante.
Mwambie gase jo tumia Lemfi.
Absolutely.
Lemfi, international payments for everyone. Iko nini? Yeah, so yeah.
The better choice. Yeah. The better choice. Yeah.
And pia asanteni kwa kuwa na mimi, najua.
Yeah, absolutely.
Nashukuru. Yeah.
Unajua pia tuna support local, unaona, we're everywhere. Yeah, we're everywhere. We're supporting all talent everywhere. Yeah.
And that's how it's supposed to be. Yeah. So imekuwa ni episode 543. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema ekanene.
Iko nini?